Natafuta mtu mwenye ako matured, ako serious na relationship. Nimekuwa na watu lakini sasa mchezo ndo mingi. That's why nikaamua ni inbox Sentava nione kama nitapata mtu ako serious na mtu anajua ni nini cha kufanya. Mwenye ako matured, anajua kama amepata boyfriend wanaweza plan hivi na hivi ifike mahali tuoane.
Sio vile wewe unafikiria ati vile sasa wewe utafikiria twende tukunywe pombe tutaenda sisi wote.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava, mambo vipi? So guys, maze tuko hapa mtaa na maze nimejoiniwa hapa na wajamangu wa power. So nilikuwa na mrembo maze kwa show but hakupata mtu nikamwambia maze atulie, mtu akikuja nitacheza kama mimi. So nimeamua niwalete pamoja tuone venye kutaenda. Hebu come, hebu come. Yeah. Niko hapa na mrembo, unasemaje? Maneno tena imeenda. Nilikuwa na mrembo maze, mazu mrembo. Nilikuwa na mrembo maze kwa show. Hakupata mtu, hawakuelewana na mwenye nilikuwa nimemletea na nikamwambia maze atulie, mtu akikuja nitacheza kama mimi. Then niko hapa na ndugu yangu maze, ndugu yangu pia alinibox maze anataka mtu venye alikuwa area nikamwambia akuje tuone venye kutaenda. Mambo?
Poa sana.
Unaitwa nani kwa wenye hakujui maybe?
Mimi naitwa Sharon.
Unaitwa Sharon. Huyu anaitwa Sharon, umetoka wapi?
Nimetoka High Rise, upande wa Kibra High Rise.
High Rise kwa upande wa Kibra, si ndio? Bro, ni aje bana?
Niko poa.
Uko poa. Maybe bro, kofia iko sawa ama imemfunika uso? So itabidi atoe kofia, si ndio? Ndio tunataka at least tunaona ndo mtu anaweza kuwa hapo nje maybe kama mjelewa ama nini, si ndio? So ni aje bana?
Niko poa.
Uko poa. Maybe unaitwa nani?
Naitwa Douglas.
Unaitwa?
Douglas.
Unaitwa Douglas. Douglas, umetoka wapi?
Mimi nimetoka Kitengela.
Umetoka Kitengela. So Douglas, maybe ambia wasee mbona ulini inbox?
Nilikuwa inbox juu nilikuwa niko single na nilikuwa nataka mtu mwenye tunaweza kaa na yeye, tuzungumze, tuelewane, mtu ako matured, si mtu wa kutaka ama kuleta mchezo. Yes.
So Douglas mazali ni inbox nikamwona nicheze kama mimi. Tulikuwa na Sharon kwa show nikamwona niwalete pamoja maybe tuone venye kutaenda. So sijui, so bro, uli inbox mazee nikamwona nicheze kama mimi. Tulikuwa na Sharon kwa show. So nataka uangalie Sharon, umuongeleshe kidogo, alafu niambie Sentava maybe Sharon ako sawa, naweza connect naye. Ama Sentava Sharon hayuko sawa, maybe nikutafutie mwingine. Uko ready?
Niko ready. Yes.
Sharon uko ready?
Yeah.
Na leo unakaa, mbona unakaa umepotea potea?
Hapa niko tu hapa. Siko mbali, niko tu hapa.
Uko tu hapa.
Yeah.
Unajua tukiwa na Sharon anakaa kama mtu anataka kukimbia. Sasa wacha nitasonga hivi sasa bro, uongeleshe Sharon tuone venye kutaenda sasa.
Sharon, mambo?
Poa sana.
Mko mbali?
Venye nimesema tu mimi naitwa Douglas.
Yeah.
Natoka Kitengela. Nili inbox Sentava, nilikuwa natafuta mtu mwenye ako matured, ako serious na relationship. Cause nimekuwa single but si for long. Ni almost two months ndo nimekuwa single. Hasa nimekuwa na watu lakini sasa mchezo ndo mingi. That's why nikaamua ni inbox Sentava nione kama nitapata mtu ako serious na mtu anajua ni nini cha kufanya. Yeah.
Yeah, sio mbaya. Hata vile vile pia mimi nilikuwa natafuta mtu mwenye ako serious na sio boyfriend, in case yule mwenye tunaanza naye maisha, mwenye ako serious tunaweza jenga familia tuone vile maisha inaendelea. So nikaambia Sentava anitafutie mtu mwenye ako serious, as long as anajua ako serious na tunaweza elewana kwa kila kitu, mtu mwenye ananielewa na hata mimi namuelewa. Mtu kama huyo ndio mwenye nilikuwa natafuta. Sijui kama wewe uko kwa hiyo serious.
Hiyo seriousness niko nayo, na labda nikirudi nyuma kidogo, mimi niko na 26 years. Sijui uko na 20 ama miaka ngapi labda.
The same same tu, pia mimi niko na 26.
Sasa it's like we are age-mates. Unajua age-mates sasa nao wakipatana kwa nyumba, kila mtu anakuwa na mafikiro yake tofauti.
Hakuna venye unaweza pangia mtu. Watu mnafikiria kitu same inakuanga ngumu sana. Ama sijui kama unajua hilo.
Okay, miaka iko same but mafikirio si same. Maybe tunaweza kuwa tunatoshana lakini kila mtu anafikiria kivyake. Wewe unafikiria kivyako, hata mimi nafikiria kivyangu. As my age mimi nafikiria kivyangu, nikae kwangu, nikuwe na familia yangu, ni kitu kama hiyo. Maybe kuna mengine pia ndani. Sio vile wewe unafikiria ati vile sasa wewe utafikiria twende tukunywe pombe, tutaenda sisi wote. So unaona?
Jaro nakimbia.
Sijakimbia.
Sio unaongea mpaka na stretch hivi na ng'ang'ana.
Ah, unang'ang'ana kusonga.
Eh.
Ni sawa, mi nimekuelewa, lakini nilikuwa natafuta, wewe uko mzuri, uko mzuri, kukupenda nimekupenda, lakini sasa miaka ndo imeleta difference.
Yeah, tunatoshana.
Sasa ningepata mtu ako chini kidogo, at least tungekuwa sawa, lakini kwa sasa siwezi sema nilikuwa ama nimekuchukia kwa sababu ya miaka. Kwa kusema kweli uko sawa. Na ukiwa sawa, mimi kwa maoni yangu naweza sema kwamba miaka tu ndio imetutofautisha, vinginevyo tungekuwa pamoja. Yeah.
Okay, ni sawa. Hata mimi nitafuatia uamuzi wako.
So mnamaanisha yani, eh? Mnasema miaka ndio juu sasa unajua conversation, mnasema miaka ndio inaleta shida sasa.
Yeah, tunatoshana.
Hmm?
Tunatoshana miaka.
Mko umesema uko?
Niko 26.
Uko 26. Then bro uko?
26.
Uko 26. So mnaona hii balancing equation, eh? Miaka ndio unajua sasa, unajua by the way Sharon alikuwa amesema anataka mtu at least mrefu kumuliko kidogo. Sasa mimi venye niliona kama umekuja nikasema maybe wewe ni mrefu kidogo, mnaweza elewana. Sasa mnasema miaka ndo imeleta sasa tashwishwi.
Miaka imeleta shida, lakini mrembo mwenyewe alikuwa sawa, alikuwa sawa, hana tatizo lolote, labda tu tabia juu hatujawai kaa pamoja, tabia ndo haziwezi fanana, lakini mimi kwa maumbile nilimwona ako sawa, siwezi mlinganisha na mtu yeyote. Kwa maoni yangu tu ako sawa, lakini miaka imekataa. Yes.
Ehe. Sasa hebu fanya hivi, kama mjaelewana acha nirudi katikati. Ehe. So fanya hivi, eh? Nataka uangalie pale kamera bro, uambie watu nataka dem anakaa aje, uinclude miaka maybe ndio mtu ako hapo nje achangamke kama yeye.
Mi kwa maoni yangu naitwa Douglas na niko na 26 years.
Cheza na yeye.
Nilikuwa natafuta dem mwenye ako below 26, acha tuseme tu 24 and below, mwenye ako matured, anajua kama amepata boyfriend wanaweza plan hivi na hivi ifike mahali tuoane, ama kama ako ready kuoleka pia akuje tusomane tabia kwanza ndo marriage ikuwe baadaye, lakini nataka mtu ako serious, ako straightforward. Sina lingine la kuongezea, nataka tu ni hivyo tu.
Ni hivyo tu. Ehe. Sharon, si ndio? Hebu angalia pale kwa kamera, eh? Ukumbushe watu maybe unataka mtu anakaa aje. Juu unajua last time ulisema mrefu hivi alafu mslim kiasi, unaona. Sasa mimi niliona maybe ndugu yangu ni mrefu kiasi, maybe mnaweza elewana. Sasa hapo miaka ndio imeleta shida. Sasa angalia pale kwa kamera uambie watu unataka mtu anakaa aje.
Okay. As vile umeona, miaka imeleta shida. But bado naendelea kutafuta, nataka guy mwenye mrefu, mslim na mchocolate. As long as ianzie tu 27 ikienda mbele hadi to 35 sina shida. Mi miaka sina shida. Kuanzia 27 as long as anakuwa ananishinda, si ndio? Niko 26, akuwa 27 hadi 35. Hiyo ndio mwisho yangu.
We, so hapo miaka, so tuseme hapa, eh? Connect ya leo miaka sasa ndio mnaangalia, unataka at least bro unataka mtu ameshinda, si ndio? Alafu Sharon pia anasema anataka mtu mwenye amekushinda. Sasa unataka mwenye amekushinda kidogo, si ndio?
Yeah.
Ehe. So guys, mazee kama uko hapo nje, eh? Umeona Douglas ameweza, eh? Unajua tuko na watu wengi kwa show mpaka unaweza hata sauti kidogo usahau kidogo sa nini jina, si ndio? So umeona Douglas ameweza, umeona Sharon ameweza na unamshinda miaka, ama umeona Douglas ameweza na amekushinda miaka, inbox hapo WhatsApp 0795 968188. Niambie Sentava maze, nataka Douglas ameweza, nataka uniconnect naye. Ama Sentava maze, nimeona Sharon ameweza, nataka niconnect naye. Nitacheza kama mimi. Ehe. Sasa kama hapa ni Facebook maze, follow, like our page, alafu like video, comment. Kama hapa ni YouTube, subscribe on our YouTube channel Sentava Show. Kama ni TikTok maze, like, follow our TikTok page Sentava Show. Eh? Ama ni aje? Maybe last word.
Okay, last word naweza ambia watu wa subscribe, wa like, wa comment, wa share, maisha iendelee. Tupate mabwana.
Mpate mabwana. Au sawa hiyo.
Tupate mabwana, tuzae watoto. Wakuwe wengi.
Wakuwe wengi. Yaani in short, watu wapendane, tunaanzanga hivi wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia. Ama namna gani?
Yeah. Kitu kama hiyo sasa.
Kitu kama hiyo, si ndio? Maybe Douglas, last word.
My last word. Labda niseme tu tuko na Sentava Show. Hasa pale YouTube, ingia YouTube, subscribe kwa Sentava Show. Kuna TikTok, subscribe kwa Sentava Show, like, comment. Hapa Instagram Sentava Show pia. Na WhatsApp muinbox kama uko single utapata mtu. Don't worry, bye.
Wow, ehe. Douglas anaongea kama mjamaa, yani ni mstaarabu, hana maneno mingi. Ehe. Guys maze, thanks for watching. Tunawapenda sana.